Ardhi ile yarudi serikalini, serikali itaamua nani tumpe sasa. Ataomba mtu mwingine tena atapewa.
Sawa, tumefahamu.
Lakini sio kwamba kuna kwa ardhi forever kwamba ni yake ni yake.
Mheshimiwa, itakuwa kuna nyongeza tu Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba
Sisi tunamkata tu anaitwa Tobi. Lakini kwa bahati mbaya na jina lake refu, lakini huko mwanzo mimi silijua. Akaja akaweza kununua hapo, baada ya kununua hapo akapimiwa, akauziwa, akaandikiwa. Lakini baada ya kununua pale kwa mtu hivi hivi tu akaweza kuchukua eneo lote ile. Baada ya kuchukua eneo lote ile la shamba ya ushirika na ushirika ni watu 30. Akachukua, alipokushachukua sasa si tukaanza kulumbana kwa sababu hatukubali kuachukue eneo lote lile bila ya ridhaa zetu, bila ya kununua au bila ya kupita serikalini. Kwa hiyo tukaanza kulumbana, tukaenda serikalini mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara mpaka ikafika mara 20. Kwa hiyo tukafika uhadi, tukaenda zetu kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, lakini kwa bahati nzuri akafika hapa mkuu wa mkoa, tukaambiana na tukamweleza na tukakagua maeneo yote aliochukua yule kijana. Kwa hiyo ikafika hadi akatwambia, mama, sikilizani na pumzikani, tutalifanyia utafiti kwa hapa. Kwa hiyo utafiti, mimi nikaondoka kipindi kidogo kwenda Unguja, niliporudi ndo nikapigwa simu nikaambiwa ile sehemu tushakabidhiwa, lakini bado mambo kidogo tu kupewa sie. Ikaweko na sehemu moja huko ya wazee inaitwa Mivinjeni. Ya wazee tulimkodisha mwekezaji, alikodishwa ni wazee wetu. Sasa lakini katika kukodishana wakaambiana na wakakubaliana, lakini alilipa mara hii tu moja. Kwa hiyo ikawa mpaka leo hakulipa, na shamba ikawa hatuwezi kuitumia wala hatujua chochote wala hatujua lolote. Kwa hiyo tukafuatilia yote hayo, tulifuatilia na mpaka tukafika kuambiwa sasa shamba mtakabidhiwa, lakini kusema kweli vile vielelezo vya kukabidhiwa hatujavipata. Maana usema mtu akishaachwa anapewa karatasi ya ujane, akapewa na karatasi ya talaka. Kwa hiyo ndo tulifikiria hapo.
Hiyo ndogo hiyo tuoneshwe wapi mpaka wapi hapochukua huyo bwana mkubwa, wapi mpaka wapi,
Ile eneo la bwana Tobi, ile bwana la ya sawa.
na bwana Tobi imeanza wapi mpaka wapi, kwa sababu inaona likao kwa inavyoonekana hiyo ramani hiyo hapo inatoka huko mpaka huko.
Naam.
Nasema lalamiko yetu tulipokwenda lalamika kule mkoani au mkuu wa wilaya wapi wapi chake, tukalalamikia yule mheshimiwa kwamba tuna dai maeneo yetu yaliyovamiwa ni fulani na fulani kavamia sehemu kutoka pahali fulani mpaka pahali fulani.
Ndio.
Tunachokitaka kwamba achukue sehemu yake irejeshwe sehemu yetu. Na alikuja mkuu wa mkoa huko akaeleza vizuri tu, na akahojiwa yule mwana mama pale akasema, kwa nini? Akaulizwa, hebu tupe maelezo ya huku kwa huku, yani hapa tulipo. Ye yule mama akasema, hii maelezo pale tunavyosema sisi kwa sie huku ardhi kwamba huyu mtu kakodishwa, hakununua, kakodishwa, lakini kwetu sisi tunajua kwamba mtu kanunua katika kile kaeneo. Lakini kule serikalini yule mama pale anasema kwamba kakodishwa. Mkuu wa mkoa akamwambia kama kakodishwa tujue, na kama kakodishwa kwa nini shia sina taarifa, na kama kakodishwa kwa nini wananchi kusema mapato yao. Sasa tujue kama kakodishwa kweli, tujue kwamba kakodishwa na nani aliyekodisha, kwa sababu inaonekana hata serikali wenyewe inakosa mapato. Kwa hiyo tuelewa nani kakodisha, alafu yake wananchi wapate maeneo yao, kwa sababu haiwezekani kwamba chukue dunia nzima na sehemu yenyewe ndogo. Tukakaa pale tukafurahi sana kwa wale wananchi pale tulipofika pale kwa maelezo yale pale. Lakini hapa sasa hivi tunapata maelezo mengi kule bado sijakaa sawa. Akili yangu mimi, lakini kuna na akili zake.
Sasa
Akili yangu mimi haijakaa sawa kwa sababu lengo na mazungumzo kusudia kwamba hapa sasa hivi tunakuja sasa uthibitisho sasa kwamba sasa tunapewa kile cha kwetu sisi na huyu mtu anapewa cha kwake yeye. Lakini sasa hapa panaanza tena alifu inaonekana kwamba sisi tuandike barua ipite wilaya, ipite mkoani, ipite ardhi. Na wakati huo tushaandika barua mheshimiwa, kupita wilaya, kupita ardhi, sehemu hizo ofisi mpaka mkoa. Moto umekanda barua zetu zipo kwa kudai
Zali hizo zale hizo zale
Hizo tuliandika kabla huyu mheshimiwa mkuu wa mkoa hajafika huko, za kudai haki zetu.
ya kudai nini haki kwa sasa unaweza ukaulizwa kutoka wapi mpaka wapi, ukawa wewe huna ushahidi ile eneo ni wapi mpaka wapi, maana hata huyo haki kwamba.
Tuna eneo walifika wazee wetu zamani la Nahoda Chande, kwa sababu huu ni ukoo wa Nahoda Chande. Kwa hiyo tuna madai ya sehemu hizi mbili. Sasa kuna sehemu moja tunaita Kiweni kwa Gombe Mvinjeni huko, alifikia Nahoda Chande mzee wetu toka mwaka 1900 kuna kwa 25 35, zamani sana. Kwa hivyo kajihuisha mivinje, minazi, kula kitu. Ilifika muda kaja nzungu kutoka Nuru anaitwa Ufe, tukankodisha.
Kwa tulipata malipo ya huu mwaka mmoja tu, hauzidi si haba. Kwa hivyo tukafika hatua kwa $150. Sasa kweni pesa ndogo tu. Wazee wetu ilikuwa ndo hawajui mambo ya ardhi, hawajui maana yake, kwa sababu Mheshimiwa Bomba mkuu wa wilaya, Mungu arehemu, kafariki mkoani, alimwambia mbona pesa ndogo bwana, mzee wangu watu anaambiwa. Asema sisi tumeridhika na pesa hiyo. Bali tuliridhika nayo kwa sababu ndo hatusubutu kusema mbele ya wazee wetu. Tukaachia ile suala. Kwa hiyo tukapata malipo yao mwaka mmoja. Kichoendelea mwaka toka mwaka huo 80 na ngapi ilikuwa ile jamaa? Na mwaka upungu na huo 28 hivi sasa.
90, 96, 96, 97.
Tuna mkataba kwa hivyo eneo hilo la kodi, si mauzaji wala kwa chenginecho. Kwa hiyo tukalipa mwaka mmoja. Sasa mpaka kinachoendelea mpaka huu mwaka hatukujalipa. Kwa hiyo tunadai haki ile eneo hatukurejeshwa wenyewe wala pesa hatukulipa mpaka leo.
Ardhi lazima uwe na hati ya matumizi ya ardhi,
Hatuna.
Sasa.
ambayo hiyo anayejenga nyumba lazima apate hati ya matumizi ya ardhi.
Sawa sawa.
Sasa.
Anayenunua kiwanja lazima afanye uhaulishaji na akenda baadaye ndo anapewa hati ya matumizi ya ardhi.
Hatuna.
Sasa lazima uwe na hiyo. Inavyoonekana na huyu aliyekuja kuwekeza anataka kutumia loophole hiyo kwamba anajua hawa si kikundi cha ushirika tu na hawana hati ya matumizi ya ardhi. Mungu bariki hawa wamekubali kwamba hili eneo kalivamia, lakini wengesema hapa kwamba hili eneo tumempa sisi kihalali, wameshampa hati ya matumizi ya ardhi, nyinyi mngekuwa hamna haki.
Ingelikosa kweli.
Yaani huo ndio usahihi.
Sasa pazuri tumeeleweka.
Vipi? Huo ndio usahihi.
Sawa.
Kwa hivyo inawezekana mshaandika barua nyingi, lakini hamna hati ya matumizi ya ardhi ambayo hiyo inaweza kutenguliwa na serikali ikitaka kutumia eneo lile. Itakuja inazungumza kwa taratibu zake, inawafahamisha, baadaye mna nini? Mnakubali wenyewe. Lakini lazima uwe na hati ya matumizi ya ardhi.
Tumefahamu.
Huyu angekuwa mjanja wakampa huyu hati ya matumizi ya ardhi, hata kama ile eneo si la kwake, basi ingekuwa la kwake, kwa sababu yeye angekuwa kaliomba kisheria.
Tumefahamu. Tumefahamu.
Sisi hatujaliomba. Nadhani mmefahamu sehemu ya kwetu sisi kuona kwamba wapi kama imekiukwa, kama kuna nini, sisi tunafanyia kazi, baadaye tutaleta mrejesho.
Vizuri.
Lakini na nyinyi yale ya kwenu endeleeni kama vile ya kuomba.
Tutamwomba Mungu inshallah.
Ndio huo ndio ushauri ndio tunaondokana nao. Lakini sitaki ile tukate moja kwa moja kwamba kesho kesho kutwa mtapewa. Haya mambo yana taratibu zake. Yana zake kwamba kesho mtapewa halafu hamkupewa mtakuja sema DC kaja kwa mtapewa kesho bwana. Mimi napenda tufuate taratibu, na ndio mwelekeo wa serikali ya awamu ya 8.
Sasa
Mheshimiwa Rais siku zote anasema bwana, taratibu, watu wasidhulumiwe, lakini kwa taratibu.
tunasikia na tukadai haki
Nyinyi eneo hili ambalo kajiongezea Tobi, sisi tunasema kama hana hati, hajapewa kwa njia za halali za kiserikali, basi hilo eneo bado si la kwake. Hilo eneo bado si la kwake kwa sababu hajapewa kwa kutumia njia halali za kiserikali.
sila kwa
Hilo si la kwake. Lakini na nyinyi ili liwe la kwenu, basi mfuate taratibu kama tulivyoelezana.
tutamwomba Mungu inshallah.
Kikundi cha ushirika, lakini ili angalau mpate hati ya matumizi ya ardhi.
Vizuri.
Basi serikali ikiamua vingine vyovyote vile itakuja, itatumia taratibu zake. Anaweza kuja huyo huyo Tobi, lakini katika utaratibu sasa ambao na nyinyi mtaridhia. Sawa? Anaweza kuja huyo huyo lakini katika utaratibu ambao na nyinyi wenyewe mtaridhia, lakini si katika hali ya sasa. Mimi nilikuwa nasema naomba tumalizie,
Hii sehemu ya minazi kutokea kule kupaa kuelekea maeneo ndio tunatambua. Ama mengine kama kavamia ni sisi hatutambui rasmi, kwa sababu sisi tunajua na hilo liko katika register. Sasa analipia kodi kila kitu, hiyo ramani namba 4 na tunayo hapo na tutaonesha inshallah.
kwa sababu kama ni hivyo, kama ana eneo maalum alilopimiwa, hili ambalo wanalalamika wana kikundi cha ushirika limo katika eneo alilopimiwa au halimo,
Ndio lilipimwa, lakini baadaye katika upimaji ikaonekana kwamba Abdalla Tobi alikuwa na mazungumzo na wenzake wakachafukiana, kwa hiyo bidi eneo likaachiwa. Lilipimwa hilo eneo.
hivi sasa analitumiaje? Au ana,
Alitumia lolote sasa hivi.
kwa hivyo hana hati ya umiliki wala hana haki ya matumizi hapo.
Hana chochote. Hapo kwa hapo hamna chochote.
Kuna chochote. Wanasema wana kikundi cha ushirika kwamba wameambiwa kwamba tayari washapewa, ishatoka hati ya kwa mujibu wa mwasilishaji. Ishatoka, mnaambiwa kama ishatoka hati ya kwamba mkabidhiwe, lakini hamjakabidhiwa. Ipo hiyo kweli? Na kama ipo imekwama wapi?
Sasa hiyo itakuwa ni mfumo wa juu kwa kweli, kwa sababu ile swala kukabidhiwa wao, hilo ni swala la juu.
Kwa level yenu nyie, maana Kukabidhiwa nani ya juu, lakini nyinyi pengine kuna maagizo mmepewa au mtapewa au mlishapewa kwamba eneo hili ni la wananchi, kwa hivyo achieni watumie. Kwa upande wenu nyinyi kama ardhi.
Sisi kama ardhi tunatambua ni ramani namba 4 ndio ambayo kwa Abdalla Tobi ni la kwake. Hayo mengine mengine hatutambui kwamba ni la kwake. Just kwamba labda kwa kakaa kwa uvamizi au kama ataka kulitumia kwa uvamizi, lakini namba 4 ndio ambayo tunatambua rasmi katika register.
Sasa labda mamangu, watu wewe unasema mmeambiwa kwamba tayari hati zenu mshapewa, mshakabidhiwa. Hao wenzako waliokuambia labda kuna wameambiwa na nani? Ana lazima hizo taarifa.
Hati hawajapewa ya kukabidhiwa, hawajapewa, walikuja tu na ilitoka kauli tu mheshimiwa.
Labda mheshimiwa kidogo
Kauli tu. Naam.
nipangilie mie kidogo hapo ndani ya hatua.
Kwamba ardhi, sheria ya Zanzibar, ardhi mali ya serikali. Kwa hiyo mwekezaji huwa wanampa ukodishaji, si kwamba amuuzia. Yaani ile lizi ile ni kwamba akodishwa. Kwa hiyo mwekezaji anafanya kazi zake kwa kwamba yeye anakodishwa, then baadaye ikifika mwaka analipa lizi. Na wakati ule mradi wake yes imeshindikana, kashindwa njiani, ile ardhi inakuwa ni ya serikali. Kwa sababu ardhi mali ya serikali. Mara nyingi wananchi hapa labda kidogo hapa pachanganya, lakini mwananchi yeye chake ni kile ambacho kimo kwenye ardhi. Na ndio kwa hati ya matumizi ya ardhi kwamba utapanda nazi, utajenga nyumba, kwa sababu apewa serikali inakupa ile hati ya matumizi ya ardhi. Lakini ardhi mali ya serikali yote, hakuna miliki kwa mwananchi. Na ile hati unapoyasema kwenye mkataba unapewa haki ya matumizi ya ardhi. Yaani kama wewe Saidi au Kombo wapewa haki ya matumizi ya ardhi. Ndio maana yake. Lakini ardhi ni ya serikali. Na ikija kwenye mgogoro sema hapa ni Saidi, hapa Kombo, hapa Juma, lakini mwenyewe ni serikali. Nafikiri hapo ndio nitaka kuweka.